We, unyama umeingia kwa wanyama, umeingia kwa wanadamu. Umeona vile baby Nyla aliuliwa guys. Imagine unaamka asubuhi, unatayarisha mtoto wako, unampeleka baby care, alafu unaenda kumtafutia. Inafika saa 5, unapigiwa simu, unaambiwa ati mtoto wako ako in critical condition. Unapigiwa simu tena unaambiwa uende Mama Lucy. Alafu ukiendelea na kuuliza, simu inakuwa hang up, hang up. Anyway, rest in peace baby Nyla. Guys, hii story iko hivi. Ni ya huyu mtoto mwenye mnaona hapa, na huyu mtoto alikuwa anapelekwa baby care inaitwa St. Anthony Daycare. Iko pale Umoja. Mwenye anarun hiyo sijui anaitwa Madam Lucy ama nimesikia anaitwa aje. Na guys, sasa hii ndio ile kitu yenye ili happen. Huyo mama alipeleka tu mtoto wake huko daycare, but unfortunately mtoto wake akapeleka mtoto wake akiwa ako sawa completely. Ikafika saa 5 akapigiwa simu ati kuja mtoto ni mgonjwa. Kidogo kidogo ati tupatane Mama Lucy. Kidogo kidogo eish, ati simu ikazimwa. Ndio mama akakimbia mpaka Mama Lucy. Akaenda akapata mtoto wake akiwa cold and still. Oh my gosh. Sasa we imagine daktari mwenye alipatikana na huyo mtoto, yani mwenye alimuadmit, akasema ati mtoto alikuwa na anemia. Akaulizwa ulijuaje alikuwa na anemia? Sasa huyu ni mama mtoto anamuuliza hivyo, si ametoka huko job, amefika pale Mama Lucy vile alikuwa ameambiwa. Akaulizwa ulijuaje mtoto alikuwa na anemia? Ati akasema ati her eyes was pale. Ndio sasa huyu mama akaenda kuripot, akaripot kwa hizo ma authorities, akaenda kwa DCI, akaenda kwa police station, kila mahali, but hakuna kitu ilifanyika. So wakiwa hapo, ati mtoto mwingine alikuwa kwa hiyo daycare, kijana, ndio anasema ati mtoto aliumwa, alafu akaumwa hivi hii na meno, ndio akalala. Ndio huyo kijana akaenda kumwangalia, vile alimwangalia akapata mtoto ako in critical condition, ndio akaita mwenye amehusika kwa hiyo baby care. Sasa ndio mtoto akakimbizwa hosi. We, sasa huyu mtoto ikasemekana, mamake akasema huku ni mbali, lazima atransfer mtoto mahali karibu, si akampeleka mochari. Sasa vile mtoto alipelekwa mochari, mortician akimuosha akaona mgongo ameumwaumwa, ndio akaadvise mamake na watu wao wafanyie huyu mtoto postmortem, kuna vile wanaona. Hey, rest in peace baby Nyla, najua ulikapitia. Ndio sasa baby Nyla after kufanyiwa postmortem akapatikana alikuwa ameumwa mara 7. Alafu kuna kitu alikuwa amechapwa nacho kwa kichwa. Blunt object yenye ilicause clotting, blood clotting. Sasa hiyo ndio ilifanya akufe. But alikuwa ameumwa. Endeni mtafute kwa Google Baby Nyla's death ama Baby Nyla at St. Anthony Umoja Daycare. Kwa mgongo alikuwa anaumwa hivi na meno ya mtu mkubwa according to the postmortem results. Alafu huku manyuma pia kuna vile alifanyiwa tabia mbaya. Yeah. We? Sasa ndio nawauliza, in whose hands our kids are safe?
Hapa kuna watu watasema, "Oh, siwezi peleka mtoto daycare. Oh, afadhali nihangaikie kwa street na watoto wangu. Oh, sijui nini." But huyu mama hakukuwa na otherwise. Hakuna mtu anaweza achia mtoto kwa ploti. Si hata mnasikianga saa zingine mtoto ameachwa na anko, ameuliwa na anko, ameuliwa na auntie, amefanyiwa hivi. Yaani inahuzunisha kwa sababu hiyo daycare inajulikana na nothing has been done to that daycare. No more investigation. Yaani mpaka baby Nyla amezikwa na nothing has been done. Na ujue ukishazika mtu kama ulikuanga na kesi, hiyo kesi inaishanga completely. Juu sasa si haunanga evidence, where is the evidence? Hakuna evidence ya kuonyesha ati mtoto wa umeshamzika, story yako imeisha. Sasa guys, nyinyi maoni yenu ni gani? Lazima haki ya Mungu, wasichana wetu wameenda, wameisha. Juzi tulikuwa tu kwa Chantel, saa hii tuko hey. Nakumbuka Chantel mwenye aliuliwa na ango yake. Hey. Sijui dunia inaelekea wapi. Yaani ni Illuminati, ni Freemason, ni nini inaendelea? Kupeleka mtoto wako daycare. Uamshe mtoto, umpikie, umvalishe pampers. Umpeleke daycare. Uangalie mtoto wako uone yes, ako safe kwa daycare. Only to be found that kuna mtu mkubwa alimuuma kwa mgongo. Why? Kuuma mara saba, why? What is the meaning of that? Unauma mtoto mara saba kwa mgongo aje sasa? Alafu unamchapa na kitu kwa kichwa mpaka anakuwa na blood clotting. How I wish ningekuwa karibu na huyo mama nimwambie asizike mtoto mpaka justice ipatikane. So guys, mahali uko, kama uko na mtoto, remember to pray for your kids wherever they are. Hii si kitu ya kawaida. Unless ikupate, hii si kitu ya kawaida. Mtoto anaumwa aje kwa mgongo na ni mtu mkubwa amemuuma? Kwa nini na ni mtoto mdogo? Hata kama ni kudiscipline mtoto manzi, that is too much. Anyway guys, mimi sina mengi ya kusema, lakini mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Ni hayo tu kwa sasa. See you in the next video.